Niambie.
Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said amepewa ofisi Morocco, mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika.
Ndio.
Unazungumziaje Mandala?
Kitu kizuri, cheo kikubwa, kapewa ofisi. Kama nchi tumefurahi kwa sababu ni ofisi ile kama ni kiongozi kutoka Tanzania. Na hii pia Yanga wasifurahi, hii ni dalili mbaya kwa upande wao. Si ndio? Dalili mbaya hii. Kwa sababu yule anaongezewa majukumu. Kumbuka yeye ni rais wa Yanga na siku zote kuna kauli inasema mshika mawili kimoja kinafanya nini? Kinamponyoka. Tumeona tayari matokeo ya kimoja kuponyoka. Kashinda kuipeleka Yanga robo finali. Alishika maiki pale, alisimama taifa, akasema malengo yetu, dhamira yetu kuipeleka Yanga wapi? Robo finali. Kashinda kuipeleka Yanga robo finali kwa sababu tayari ashaingiwa na stress za kukabidhiwa ofisi kule. Yeye anawaza mambo ya ofisi kule. Anawaza mambo ya kafu, anawaza mambo ya nini, atafikiria Yanga kuipeleka robo?
Kwa nini asifikirie Yanga? Rais wa Yanga
Hawezi. Kwani tafsiri si ipo hii? Kwani vitu mpira si mchezo wa wazi? Yanga imeingia robo.
haijaingia.
Yeye hajapewa ofisi.
Kapewa.
Sasa mimi unabisha nini sasa? Yanga hajaenda robo, yeye kapewa ofisi. Tafsiri sahihi kwamba alikuwa bize na kufuatilia mambo ya ofisi kule ili akabidhiwe ofisi kuliko Yanga. Kwa hiyo wana Yanga kama anashangilia hili swala ndio mwanzo wa kupotea. Rais wao kashatekwa kule, analipwa mshahara mkubwa. Hata mwenyewe injinia akikaa kwenye meza anafikiria hapa nina Yanga, hapa nina Kafu, nachagua nini? Na ndio maana watu wa Kafu walivyokuwa wajanja. Umemwona rais wa Mamelodi yule? Rais wa Mamelodi umemwona? Si rais wa Mamelodi, si rais wa mpira. Kwa sheria za kimpira hazimruhusu yeye, yani anaweza kuongoza Mamelodi, anaweza kuongoza wapi? Urais wa Kafu, si ndio? Lakini ukiangalia majukumu makubwa yapo huku. Kwa hiyo ilibidi ajipunguzie nini majukumu. Kwa hiyo engineer anaweza kuongoza Yanga, anaweza kuongoza wapi tena? Kule rais wa vilabu, si ndio? Lakini kwa ukubwa wa majukumu lazima jukumu moja aliache, na ndio maana umsimu ili jukumu la kuipeleka Yanga robo kashindwa, hajapeleka Yanga robo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa upande wa pili Yanga ni sasa swala la kufurahi, si ndio?
Hauna muone donge Bandala.
Donge ya nini? Niulize donge mimi ya nini?
Baada ya kupewa ofisi.
Kwani sisi mashabiki wa Yanga, mashabiki wa engineer, mashabiki wa Yanga, yaani ni donge wa kigezo kipi? Engineer ni yani, au nimuongelee shabiki wa Yanga, shabiki wa engineer au shabiki wa Yanga? Mimi shabiki wa Simba. Mimi donge nitaona Yanga ikienda robo, nisikilize, nitajisikia vibaya Yanga ikienda robo, nitajisikia vibaya Yanga ikicheza shirikisho, ikifika mpaka wapi shirikisho finali. Lakini siwezi kuona donge eti engineer kapoa ofisi. Wewe engineer kapoa ofisi, timu inatolewa huku. Sasa mimi niona donge ya nini? Donge itoke wapi? Engineer hapo ofisi, timu inatolewa huku narudi mama.
Hapo mafanikio.
Mafanikio ya kwake yeye sio timu. Mafanikio ya engineer timu. Yanga imeporomoka hivi, nyinyi mnajua mpira? Yanga imeporomoka, engineer kapanda. Vitu viwili mvielewe. Yanga imeporomoka, engineer kapanda. Yanga imetoka haijaenda robo, engineer kapo ofisi. Vitu viwili hapo. Yaani vitu vimefanikiwa katika nchi. Iliyofanikiwa Simba na amefanikiwa engineer. Vitu viwili. Yaani iliyofanikiwa Simba Sports na alofanikiwa engineer.
Na Yanga nakutazama sasa hivi.
Kweli uongo? Yanga simetolewa, imeingia robo Yanga. Yanga imeingia robo. Engineer kaenda hajaenda ofisi, hajapewa ofisi, hajapewa. Kwa hiyo waliofanikiwa ni wawili. Alofanikiwa Simba, alofanikiwa tena nani? Engineer. Ni vitu viwili tu vilivyofanikiwa katika nchi. Sio Yanga. Yanga hajafanikiwa, Yanga imefeli, imeruzi, imerudi chini. So anashangilia ni kama kaenda kupanga makundi.
Jana alikuwepo jana.
Wamepanga nini makundi?
Afcon.
Na mimi nimeona Yanga nasi imepangwa kundi moja na Popokoni FC. Yanga na amepangwa kundi. Si kama kapanda makundi kule. Kaipanga Yanga na Popokoni FC kundi moja robo finali, klabu bingwa. Washangilie Yanga na amepangwa kundi moja na Popokoni. Yaani kuna vitu vingine havina msingi katika nchi. Tunapongelea mpira, angalia evidence zako. Unatakiwa usikitike, lengo halijatimia lengo lako. Sio shangilie. Unatakiwa usikitike, lengo halijatimia. Wewe lengo lako halijatimia, wewe tunashangilia engineer.
Unataka kusema Engineer Said Young Africans ataondoka au?
Sikusema kama engineer anaondoka. Ila kwa majukumu aliyokuwa nayo itamlazimu kazi moja iache. Nimekupa mfano sahihi. Nimekupa nini? Mfano sahihi ulielewe. Engineer alipewa majukumu ya kupewa ofisi na ndio maana alitelekeza Yanga ikashindwa kwenda robo.
Injinia alishika maiki pale uwanja wa Taifa, alisema na lengo langu kuipeleka Yanga wapi robo finali. Kwa hiyo tafsiri sahihi, kama alishindwa Yanga kwenda robo, yeye ndo kaifelisha kwa sababu ana majukumu ya kupewa nini? Ofisi Morocco.
Kwa kauli yako unamaanisha Young Africans msimu huu hachukui chochote kwenye ligi wala kwenye CRDB Federation Cup.
Atachukua nini sasa? Atachukua nini? Injinia anawaza kule kupanga makundi. Ally Kamwe anawaza kupanda makundi. Yeye afikirie nini, anawaza nini? Yaani atafikiria nini? Yanga atachukua ubingwa gani? Wao viongozi wakuu wapo kule wanafikiria kupanga makundi. Yaani injinia anafikiria kumweka Simba wa sita Afrika. Yaani injinia akili yake anawaza Simba kuiweka ya sita Afrika, Yanga awe wa 10 Afrika. Injinia yeye ndo kapiga kura Simba iwe ya sita. Injinia, wewe unanielewa? Injinia ndo kapanga Simba iwe ya sita, Yanga iwe ya 10, alafu amwazie Yanga mazuri, inakuja akilini. Ally Kamwe ndo kaenda kupanga makundi, Simba acheze makundi na timu hii na hii, Yanga haimo. Kwa hiyo wao wameenda kufanya kazi ya Simba. Sisi ndo tumewatuma kafanya kazi yetu. Na ndio maana nakwambia kila siku Ally Kamwe Simba, injinia Simba. Tafsiri sahihi ni hii hapa.
Mandala.
Narudia. Tafsiri sahihi ni hii. Niambie kazi anaenda kuifanya anaigusa Yanga? Nijibu.
Si amealikwa?
Jibu swali. Kazi anaenda kufanya injinia na Ally Kamwe wanaigusa Yanga? Yanga imo kule.
Sasa amealikwa.
Acha siasa. Nimekwambia kazi wanaoifanya kule wanaigusa Yanga?
Nijibie wewe.
Hawaigusi kwa sababu Yanga haimo, lakini lazima Simba waiguse. Wakaenda kupanga makundi, Simba anaiona shirikisho, lazima waipange Simba. Wakaenda kwenye makundi huku Yanga haimo, kwa hiyo haigusi. Kwa hiyo sisi ndo tumewatuma akafanya kazi yetu sisi, kutupangia sisi makundi kule. Umeelewa vizuri? Sisi ndo tumewatuma wakaipange Simba hiyo ya sita Afrika. Sisi ndo tumewatuma, sio timu nyingine, sisi ndo tumewatuma. Kwa hiyo wao wameenda kufanya kazi ya Simba, sio ya Yanga. Huku Yanga imeacha ifanye kazi kwa sababu Yanga inacheza na Popcorn FC, itapangwa chini huku.
Jana umemuona Ali Shabani Kamwe akiingia na Kigoma anatamba mwenyewe kule Morocco.
Kaenda kuwakilisha.
Akisema Ahmed Ally yeye kabaki Dar es Salaam tu na watu wake. Nimekuja huku kulitetea taifa, kuangalia AFCON draw inapofanyika. Tanzania anapangiwa na nani? Lakini Ahmed katulia tu nchini. Yeye ni msemaji mkubwa barani Afrika.
Ahmed Ally, nisikilize. Ahmed Ally, Ahmed hawezi kuitwa kwa sababu hana kazi ya kuandaa timu kwenda kucheza kule. Kuna watu hawana kazi kwenye nchi. Kuna watu kwenye nchi Kuna watu kwenye nchi hawana kazi.
Rudia tena.
Hawezi kumuita Ahmed Ally aende akapange makundi wakati ana kazi ya kuandaa timu kwenda kushiriki. Wakaangalia Ahmed Ally mwenyewe akasema, waliangalia akagundua msemaji gani hana kazi. Ally Kamwe hana kazi nyingine ya kufanya. Kwa hiyo akaambiwa njoo uisaidie Simba huku kupanga makundi. Kwa hiyo Ally Kamwe kaenda kusaidia kwa ajili ya Simba fanya nini, fanye vizuri. Kama ukijui chengine, Ally Kamwe na injinia wametumwa na nchi. Ally Kamwe injinia wametumwa na nchi, wametumwa na Afrika Mashariki, wakaisimamia Simba. Wameambiwa kahakikisheni Simba inapangiwa timu kibonde.
Mandala.
Nisikilize, Ally Kamwe injinia wametumwa na nchi wakaisimamia Simba. Kuna waliosema nasema mchawi mpe mtoto akulelee, ndio tulichokifanya sisi. Tumwapa Yanga mchawi mtoto akatulelee.
Au unaonea wivu?
Wivu wa nini?
Wivu mama.
Nikuulize swali. Swali nikuulize. Nikuulize swali rahisi. Yanga imo? Jibu swali, Yanga imo?
Wapi?
Michuano ya kafu Yanga imo?
Katolewa.
Jibu, imo imo?
Haipo.
Imo haimo?
Haipo.
Kwa hiyo tafsiri yake kama Yanga haimo, Mama Samia akamtuma injinia na Ally Kamwe wakaisimamia Simba. Simba anawakilisha taifa. Simba anawakilisha Afrika Mashariki. Tena amepewa mkwaya, ole wenu Simba ipangue timu ngumu. Tumewatuma muisimamie Simba, ole wenu Simba ipangue timu ngumu, amrudi hapa. Kwa hiyo wao wameenda kufanya kazi ya Simba, sio kazi ya wao. Kuhakikisha Simba anakuwa ya sita Afrika, kuhakikisha Simba anapangiwa makundi na timu rahisi. Ndio kazi waliotumwa wale. Na ndio maana Yanga anafanya vibaya.
Ikitokea Young Africans kachukua ligi, kachukua CRDB Federation Cup, kwa engineer ni bora. Unamaanisha hivi?
Ligi ipi? Ipi?
NBC.
Ligi gani?
NBC.
Kwani malengo yao unajua nini Yanga?
Malengo yao
Wao wanajua malengo yao.
Lengo la kwanza wanaoweka wamesema tunacheza nusu fainali klabu bingwa, lishafeli. Lengo la kwanza lishafeli. Lengo la pili linafeli wiki ijayo.
Kijana.
Huu msimu Yanga hana pa kutoka. Tunawatumia viongozi wao kutuendesha sisi mambo yetu. Tunawatumia viongozi wao kutuendesha sisi mambo yetu. Remote control tunayo sisi. Sisi ndio tumemtuma engineer, sisi ndio tumemtuma Ally Kamwe kwa mawajuu tunakupa kodi. Kwa sababu Simba ndio ipo kimataifa. Sisi ndio tumewatuma wakutufanyia kazi yetu sisi. Sisi ndio tupo makundi, wakatupangia makundi yetu sisi hapa. Sio timu nyingine kutoka Tanzania. Kwa hiyo wao wa Tanzania wameenda kwa ajili ya Taifa Star na kwa ajili ya Simba, sio timu nyingine. Bisha eka hela. Wale wameenda kufanya kazi hizo mbili kwa ajili ya timu ya taifa na kwa ajili ya Simba Sports Club, sio timu nyingine. Umesikia? Unaelewa vizuri? Nataka taifa lijue. Injinia katumwa na taifa na Simba Sports Club, wakasimamia timu ya taifa na akasimamia na timu ya nyingine ya taifa ya klabu Simba. Ama timu nyingine waliokuwepo kule zaidi ya timu ya taifa, zaidi ya Simba. Kwa hiyo ameenda kufanya kazi mbili, wakaambiwa Yanga achana naye shaferi. Injinia akaambiwa achana na Yanga ishaferi. Injinia akaambiwa achana na Yanga, timu hiyo ishaferi. Dili la timu hii hapa. Shughuli imeisha.
Tuanzie hapa. Mnaenda kucheza mchezo wenu dhidi ya Tabora United. Maneno yamekuwa mengi mtandaoni, Christina Mwagala akitamba. Mara A mara U akikwambia Simba Sports hatoki kabisa pale katika uwanja Ali Hassan Mwinyi. Akitamba kabisa. Kama wao Young Africans waliwafunga, Azam FC walimfunga, leo hii Simba Sports Club anaenda kukufunga na milioni 50 ipo mezani kwa upande wao.
Kwani Tabora alicheza na Simba hajacheza?
Walicheza.
Matokeo yalikuwaje?
Ulimfunga.
Nakuuliza swali, Tabora na Simba alicheza hajacheza?
Walicheza.
Matokeo yalikuwaje?
Ulimfunga.
Mbona sana anavyosema nimecheza na Yanga nimemfunga, nimecheza na Azam nimefunga, mbona hitaji Simba? Nimecheza na Simba imenifunga, mbona asemi?
Kipindi kile anakuambia alikuwa bado kwa wachezaji wake walikuwa hawajapewa vibali vya kucheza ligi kuu soka Tanzania bara.
Kwa hiyo wale waliocheza wale Tabora walikuwa kina Kizinga, wale sio wachezaji wa Yanga wa Tabora.
Baadhi.
Wale wachezaji waliocheza na Simba walikuwa kina Kizinga.
Sio mimi, ni Christina Mwagala huyu msemaji wao.
Hajui sana mwanamke anajua mpira. Mwanamke mpira anajua. Mpira siku zote mwanamke hajui, anauangalia tu juu kwa juu. Sikiliza, sisi huu msimu tumeamua kuchukua ubingwa kila sehemu. Kwa hiyo sisi kila mechi kwetu fainali. Hakuna mtu tutaumwacha. Yaani Simba haitomwacha mtu salama. Ukija kwa heshima utakula goli moja. Ukija kwa nidhamu mbovu unakula goli 5. Hatumwachi mtu salama. Yaani programu yetu sisi kubwa msimu huu, ule wema hatuna. Yaani msimu hatuna wema. Wema tushaufuta. Sisi tuna ubaya tu. Yaani ukija sisi tunakufanyia ubaya.
Ubaya ubwela.
Sisi wabaya, nisikilize, sisi wabaya. Kama mchungaji, sisi Simba tulivyoambiana huu msimu. Kama mchungaji anatakiwa asali sana kwa ajili ya Simba. Kama shehe afanye sana ibada kwa ajili ya Simba. Kama mchawi roga sana. Yaani kama mchawi wewe roga unavyoweza. Sisi shida yetu kuchukua ubingwa na kuiporomosha Yanga ndo kazi yetu. Sisi kazi yetu ni kumblock Yanga kwenda huko.
Uogopi kulambishwa asali?
Na nani?
Christina Mwagala na Tabora.
Na nani? Yule ambaye alirusha asali. Si nimemlambisha yeye hapa. Goli 3 au sio? Napiga narudi hapa, napiga nasubiri mashangazi wao, napiga mashangazi.
Shangaza kina nani?
Si Yanga. Yanga si mashangazi wewe hujui. Yanga mashangazi. Kwa sababu wanasema ni kombe la shirikisho, ili uelewe kwa nini Yanga mashangazi. Kombe la shirikisho wanasema kombe la kina mama. Kombe la kina nani? Anacheza finali nani? Kombe la shirikisho finali kacheza nani? Kombe la kina mama finali kacheza nani? Si ujibu. Wewe umetumwa ni na Yanga. Ili kombe la shirikisho finali kacheza nani Tanzania? Si Yanga.
Yanga ndio.
Si ujibu, sema Yanga.
Kumbe unajua.
Nimekuuliza hili kombe la kina mama ambaye anacheza mimi, kombe la kina mama finali kacheza nani? Hadi finali sasa Yanga si mashangazi? Yanga si wana shepu? Yanga wana shepu.
La mwisho Christina Mwagala.
Aje tu. Yeye mwache aje. Yeye akija tutakuja tunampa dozi. Atakutana na ubaya ubwela. Na timu ya mtu anaongeongea tunampiga goli nyingi. Kagera Sugar aliongeongea tukampiga 5 kwake. Mwache aje. Tunamwaibisha, tunapiga goli 5.
Mnaingiaje siku hiyo? Soft football.
Pale tunaenda na soft football.
Au hard football.
So no. Tunaenda na soft football. Tunaenda tuna soft football, tunapiga zile empirical formula, zile digestion and nutrition basi. Ndio tunazopiga pale basi mdogo wangu.
Tabora wamesajili wachezaji wa kigeni kutoka nje.
Nani? Sisi Simba, ngoja nikwambie. Umeona Simba? Kikosi kinachopangwa pale uwanjani. Ukiangalia na benchi huku. Yaani kile cha uwanjani kile kinachoanza kijui cha benchi ndio kinajua. Cha uwanjani hakijui cha benchi kinajua. Sisi hatumwachi mtu msimu, tushawacha ubaya. Yaani sisi tushawacha wema, sisi hatuna wema. Huu msimu hatuna wema na mtu.
Simba una wema?
Sisi tunaweza kukuchinja.
Una wema.
Nani nakwambiaje, ukija vibaya tunakuchinja sisi tupate ushindi. Hatuna wema huu msimu. Tuna ubaya tu. Yaani sisi neno letu mbele ni ubaya tu. Basi hatuna wema, sisi ni ubaya tu. Ukileta dharau unapotea. Yaani huu msimu ukiroga umeisha. Yaani Simba tukao iache. Sisi tumeamua msimu, tumeamua kweli. Yaani msimu hatucheki na mtu.
Unataka kusema mnacheza mechi za watani wenu wa jadi?
Kwani kuna ubaya? Kwani si kuna ubaya kucheza mechi za Yanga kuna ubaya? Ukiwa wewe unacheza tu mechi zao wapotee basi shughuli imeisha. Si furaha tu wapotee tu.
Tazama Yanga
Wapotee tu. Hawana faida kwenye nchi. Yaani Yanga hana faida kwenye nchi. Watu wenyewe hawatakii mema nchi hao.
Injinia anataka kuona injinia
Shukrani sana.
Nashukuru.
Anaomba msaada wa trei 5 za mayai. Yeye mpenzi wa Yanga, injinia atakuona.